الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم إننا نحمد الله تعالى أولا حمدا كثيرا متواليا على أن جمعنا في هذا اللقاء الطيب المبارك في بيت من بيوت الله، في سوق من أسواق الآخرة. نسأل الله سبحانه وتعالى كما جمعنا في دار طاعته أن يجمعنا في مستقر رحماته، إنه على ذلك قدير وبالإجابة جدير، نعم المولى ونعم النصير. Tunakutana katika liqaa hii ya kheri katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah. Mwenyewe anasema buyuti fil ardi masajid wa zuwaruha ummaruha fahaqqun ala almazuri an yukrima zaira. Haya maneno ya nani haya? Haya maneno ya mwenyewe Allah katika hadithul qudsi. Maneno haya yameteremshwa kwa nani haya? Maneno haya yameteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Halafu Mtume sallallahu alayhi wasallam akayatengeneza maneno haya kwa lafdhi yake ya kiutume, akasema ya kwamba Allah mtukufu anasema buyuti fil ardhi masajid, nyumba zangu katika ardhi ni misikiti. Wazuwaruha ummaruha, na wale wenye kutembelea misikiti ndio wenye kuimarisha misikiti. Fahaqun ala almazuri an yukrima zaira, basi imekuwa haki kwa mwenye kutembelewa amkirimu yule anayekwenda kumtembelea. Lau kwamba mwanadamu ataletewa mwaliko leo hii akaambiwa ya kwamba amealikwa kwa mmoja wa mabwana wakubwa wa kilimwengu, awe ni wali, awe ni waziri, awe ni rais, na akaambiwa kuna karamu kubwa itafanywa katika kasri miongoni mwa makasri ya bwana mkubwa huyu, nini itakuwa mtazamo wake juu ya karamu itakayoandaliwa na hafla itakayofanywa? Hal karamu itaandaliwa kwa mujibu wa mustawa, manzila, cheo cha waloalikwa, au itakuwa imewekwa kwa mujibu wa cheo cha aliyoalika? Bila shaka itakuwa ni kwa mujibu wa cheo cha yule aliyealika. Watu watasema naam, hadhihi maidatul wazir, atasema naam, hii ndiyo meza iliyoandaliwa na waziri, au sivyo? Basi vipi itakapokuwa karamu ni yake Allah mtukufu, mfalme wa wafalme, Allah tajiri asiyefilisika. Allah mtukufu anasema katika hadithul qudsi, lau anna awwalakum wa akhirakum fi qalbi rajulin wahid, lau kwamba nyinyi wanadamu nyote wa mwanzo na wa mwisho mngelikuwa ndani ya mtu mmoja, tangu baba yetu Adam mpaka kitakaposimama kiyama, lau kwamba sote tungelikuwa ndani ya mtu mmoja, halafu yake akatoa yule mtu yale maombi ya kila mmoja. Wewe unataka nini? Mimi nataka kadha kadha, akaomba.
Na yule akapewa, na yule akapewa, kila mmoja akapewa kile akitakacho katika dunia. Allah mtukufu anasema ma naqasa fi khazinati au fi khazaini shay'a illa kama yanqusu minqaru at-tayri hinama yaghusu fil bahr. Asema ya kwamba basi isingelipunguza chochote katika hazina zangu ila ni kwa kadri ya kwamba ndege aende baharini achukue mdomo wake autie katika maji ya bahari, halafu anyanyuke, lile tone litakalokuwa linatoka katika maji ya bahari ndio kama mwanadamu kapunguza katika hazina za Allah. Kapunguza nini?
Hakuna.
Kapunguza kitu.
Naam.
Ya ibn Adam, hadithul qudsi, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, khalaqtuka lilibadati fala tal'ab, nimekuumba kwa ajili ufanye ibada usicheze. Wa dhamintu laka rizqaka fala tat'ab, na nimeshadhaminia riziki yako basi usichoke. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, kuna chochote isipokuwa kwa Allah riziki yake ishakadiriwa. Sasa anasema katika hadithi al-Qudsi, khalaqtuka lilibadati fala tal'ab, mwanadamu wewe nimekuumba ufanye ibada usicheze. Wa dhamintu laka rizqaka fala tat'ab, na nimeshadhamini riziki yako usichoke. Alafu Allah subhanahu jalla jalalu akaonesha ile saa, ule ukubwa wa hazina zake. Allah subhanahu jalla jalalu akawa anamwambia mwanadamu, fala takhafanna min dhi sultani fa inna sultani baqin la yazulu abada. Mwanadamu usije ukamwogopa yule ambaye ni mwenye cheo katika dunia, ni mwenye manzila katika dunia, ukamwasi Allah kwa ajili yake yeye, ukamwasi mtume kwa ajili yake yeye. Kwa nini? Kwa sababu utawala wake, kwa sababu ukubwa wake, kwa sababu mali yake, kwa sababu nguvu zake, kwa sababu kila anachokitegemea zailani chenye kuondoka. Wa sultani baqin la yazulu abada, na ufalme wangu mimi Allah ni wa kubakia, hauondoki milele. Ya ibn Adam la takhafanna min dhiqi rizqin fa inna khazaini mal'ana wa khazaini la tanqusu abada. Mwanadamu usije ukahofia kupungukiwa na riziki. Kwa nini? Lianna khazaini mal'ana, hazina zangu zimejaa. Allah, tazama Allah mwingi wa huruma anawatangazia wanadamu wapate kujua namna gani wamtegemee yeye Allah subhanahu jalla jalaluhu. Fakhazaini mal'ana, hazina zangu zimejaa. Wa khazaini la tankusu abada, na hazina zangu hazipungui milele. Sasa Allah mtukufu anapotangaza, halafu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafikisha lile tangazo ya kwamba buyuti fil ardi masajid, kwamba nyumba zangu mimi katika ardhi ni misikiti. Wazuwaruha ummaruha, na wale wenye kuitembelea misikiti ndiyo ambao wenye kuimarisha. Fahaqun ala almazuri an yukrima zaira, imekuwa haki kwa mwenye kutembelewa amkirimu aliyetembelea. Inataka mwanadamu aogelee katika kufikiria namna gani atakavyopewa karamu na Allah subhanahu jalla jalaluhu. Ukisema pepo janna ardhuha samawati wal ard, upana wake ni mbingu na ardhi. Allahu akbar. Ukisema dunia, Allah subhanahu jalla jalaluhu anasema ni nani ambaye anaharamisha mazuri aliyohalalisha Allah?
Alafu anasema hayo mazuri ni kwa wale walioamini katika maisha ya dunia. Ukisema ulinzi, basi Allah subhanahu jalla jalaluhu huwa alwali, ndiye mtawala, ndiye mlinzi, na anawatangazia wapenzi wake, ala inna awliya Allahi. Sikia tangazo la Allah hili ni tangazo lina dhamana ya 100% garantii, sio kushika. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Allahu akbar. La khawfun alayhim, wapenzi wake Allah hawana hofu. Nini hawana hofu? La khawfun alayhim fima yataqaddamuna ilayhi, hawana hofu na mambo yanayokuja mbele. Wanajua alqadimu khair, kinachokuja mbele ni kheri tu. Wala hum yahzanun, wala hawahuzunikia yaliyowapita nyuma. Kwa nini? Kwa sababu wanajua Rabbun Karim, mwingi wa shukurani, ni mkarimu, anatoa. Akasema msemaji, man kana Allahu ma'ahu man yakunu dhiddah, yule ambaye Allah atakuwa pamoja naye, nani atakuwa dhidi yake? Wa man kana Allahu dhiddahu man yakunu ma'ahu, na yule ambaye Allah atakuwa dhidi yake, nani atakuwa pamoja naye? Zangu katika imani, tunayasema haya kwa sababu wengi katika wanadamu leo hii kima, thamani ya maanawi ya ghaibu imepunguka katika nyoyo zetu. Thamani ya maanawi, kitu maana ya ghaibu imepunguka katika nyoyo zetu. Imekuwa imani kubwa ipo katika mada, kitu kinachogusika, kinachohisika. Zaidi ya hapo mtu anakuwa hana tena imani, ila imani yake inakuwa ni ndogo sana katika mambo ya ghaibu. Na kwa ajili hii ndiyo unaona ile shauku na harara ya kuelekea mambo ya kheri hakuna. Shauku na harara ya kuelekea mambo ya kheri hakuna. Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu ile maana imepungua. Mwanadamu anaishi kama anavyoishi mnyama, ale na matamanio yakimalizika yamemalizika, khalasi, kamaliza. Kwa hivyo utamuona ikiwa anakadimisha kwa ajili ya akhera yake, anakadimisha kidogo, kwa sababu imani yake ni ndogo sana kuliko akhera. Mmoja katika wafalme alimuuliza, alikuwa ni mmoja wa wafalme ametoka zake Damascus, amekwenda zake Makka. Alipofika Makka, naye alikuwa ni Abdul Malik bin Marwan. Alipofika Makka akauliza, akasema, nataka nimuone mmoja katika wale waliowaona masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, katika mji huu wa Makka yupo? Akaambiwa naam, yuko bwana mmoja ndiye aliyebaki katika mji huu peke yake, ndiye aliyewaona masahaba. Akasema atuni bihi, nileteni bwana. Akaletwa yule bwana. Abdul Malik bin Marwan akamtazama, halafu akamdharau. Na baada ya kumdharau akamwambia, Limadha lam takun min almustaqbilin, kwa nini haujakuwa miongoni mwa wenye kuja kulipokea? Swali la kijabbar, swali la kijabbar. Yule bwana akamwambia, lam takun bainana sabiqatu ma'rifa fala ana a'rifuka wala anta ta'rifuni, hatujuani mimi na wewe kabla, wewe hunijui wala mimi sikujui, nitoke kuja kukupokea wa nini? Abdul Malik bin Marwan akaona ala, nimekutana na mwanamume kweli, ikabidi akae sawa. Akamwambia, nakuuliza swali, wasduqni alqaula, na useme kweli. Akamwambia, kwa nini lima nahnu nakrahu almaut, kwa nini tunachukia kufa? Lima. Nafikiri katika halakati zilizopita tumeeleza namna gani wale waliopita kabla wao walikuwa na shauku ya mauti, kwa sababu walikuwa wanaona ndani ya mauti kuna maana ambayo sisi hatuwezi kuiona. Na kwa nini tunachukia mauti? Anamuuliza. Maana ni khilaf, ni kinyume na salafu salih, walikuwa mustaidin. Bilal ibn Rabah, na nafikiri nimekitaja kisa chake na kirudia tena. Bilal ibn Rabah anakufa, na anajulikana Bilal ibn Rabah, sahaba mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanasema watu wa tarikh, Madina haijapata kulia kama walivyolia siku alokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wala haikulia kama alivyolia mwanzo, kama siku alokuja kutoa adhana Bilal baada ya miaka kukatika. Amemuota Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, anamwambia qata'tana ya Bilal, umetukata Bilal, mbona hututembelei? Bilal aliondoka katika mji wa Madina, akasema hakuna kheri ya kubaki katika mji ambao alikuwa anakaa Mtume na Mtume hayupo. Akarudi Bilal, alipofika ni kwa zama za utawala wa Saidina Umar. Saidina Umar akamwambia, anshuduka Allah ya Bilal, Bilal, ninakuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu utatutolea adhana kama ulivyotoa adhana katika zama za Mtume. Bilal kishatajiwa Allah, ikawa hana namna. Bilal akapanda, Allahu akbar, Allahu akbar. Watu wa Madina wakasema, abuitha Rasulullah, hivi amefufuliwa Mtume? Allahu akbar. Watu walikuwa na shauku na harara, watu walikuwa na shauku na harara. Aina hadhihi alharara? Iko wapi hizi shauku ya Uislamu? Abuitha Rasulullah, hivi amefufuliwa Bwana Mtume? Fakharaja almadina, Madina yote ikatoka. Walamma wasala Bilal radhiyallahu tabaraka wa taala anhu wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ma qadira an yukammil, hakuweza kukamilisha. Baka wa bakat almadina, akalia Bilal na Madina ikalia. Hii maana kwa Bilal ibn Rabah radhiyallahu tabaraka wa taala anhu sio kitu khayali, ndugu zangu, sio kitu kisichofikirika, sio kitu hakiwezekani. Anafariki Bilal ibn Rabah, ndio ninataka kueleza mimi. Mkewe analia, aweka mikono kichwani, anasema wa Bilalahu, wa Bilalahu, Bilali wangu we, Bilali wangu we, amefariki, anafariki. Bilal anamgeukia mkewe, anamwambia la tabki, usilie, siseme wa Bilala. Anamwambia ghadan nalqa al-ahibba Muhammadan wa sahba, kesho sisi tunakwenda kukutana na vipenzi vyetu Muhammad na masahaba wake, usilie. Hii maana tunayo sisi, hii maana tunayo. Hii maana ndio ilikuwa inawakadimisha, inawafanya taa kwao iwe ni kitu kikubwa sana, maasi ya kwao iwe ni kitu kizito sana.
Ghadhilatun a'yunuhum 'anil batil, macho yao yakawa ni mazito kutazama haramu. Bati'atun aqdamuhum ila albatil, na miguu yao pia ikawa mizito katika kuelekea mambo ya batil. Atlau sahrin, ikawa ni watu wa kukesha wakati wa usiku wa kisali. Wa amdau ibada, na ni watu unawaona wamekonda au wameishi vile wanavyokaa kwa sababu ya kufanya ibada. Nadhara Allahu ilaihim fi jawfi llail, Allah mtukufu anawatazama katikati ya usiku. Wa aslabuhum munahniyatun ala ajzai alquran, na migongo yao imeinamia juzuu za Quran. Idha marra ahaduhum biayatin fiha dhikru ljanna baka shauqan ilaiha, akipita katika aya ndani yake imetajwa pepo, utamuona analia akiwa anaitamani pepo. Wa idha marra biayatin fiha dhikru nnar, na akipita katika aya imetajwa moto wa Jahannam, shahiqa shahqa, utamuona anatoa sauti kaanna zafira jahannam wa shahiqaha fi usuli adhani, kama kwamba ule muungurumo wa moto wa Jahannam upo ndani ya kichwa chake. Yusiluna kalala lailihim bikalali naharihim, utawaona wanaunganisha ibada zao za usiku kwa ibada za mchana. Ikija wakati wa baridi kama tulionao, utaona wanasema huu ndo wakati wa ghanima. Hey, manake wakati wa kufunga huu, usiku mchana wake mdogo, mchana wake mdogo. Kwa hiyo anafunga, halafu yake usiku wake anasema usiku wake mrefu, huu ndo wenyewe kwa kusali, anasali, maana anapata time ya kupumzika na anapata time ya nini? Ya sala. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, ndugu zangu, hii ni maani, yani kila mmoja katika sisi tuwe tunajaribu kuishi maana. Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi al-mujrim hadha, huyu bwana alikuwa mujrim, ameua watu wengi sana katika majabari wa zama hizo, na ameichoma moto mpaka Al-Kaaba. Al-Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi maarufu ijramu yake katika tarehe. Siku moja amekwenda zake jangwani, akamuona mtu anapita barabarani, mtu akamwita, akamwambia njoo tule. Yule mtu akamwambia ana saim, nimefunga. Hajjaj ibn Yusuf akashangaa, akamwambia atasumu fi hadha alhar, hivi wewe unafunga katika joto hili? Kuna watu wanakimbia saumu eh? Ikija kama saumu imekuja wakati wa saifu, watu wanaikimbia wengine, au sio? Wajifungia ndani, wengine wanakula, wengine safari anakwenda zake kula nchi za Maulaya huko za wapi, azunguka huko ala, halafu anasema nitakuja kulipa wakati gani? Wakati wa shita. Anafanya hiari, anaitafuta safari kama walivyo wengine pia wanatafuta safari za sala, safari za sala. Anawasha gari, anajua nikienda zangu mpaka Al-Khuwaili nishaipata safari. Anawasha gari anatoka Al-Khuwaili, halafu anachanganya, anarudi nyumbani anakaa. Subhanallah, ndio imewekwa safari kwa namna hiyo? Haijawekwa hivyo safari, haijawekwa hivyo, lakini tayari watu ile maana imeondoka, maana imeondoka, hana irtiyaha katika ibada, na hii ni hirman. Akamwambia atasumu, Hajaji anamwambia atasumu fi yaumin kahadha, wewe unafunga katika siku kama ya leo, joto namna hii? Jawabu yake alimwambia nini? Alimwambia naru jahannama ashaddu harra, moto wa jahannam ni mkali zaidi kuliko joto hili. Mimi ninajiandaa kwa hayo, sio haya. Watu wameishi kwa maana. Inapoondoka maana katika maisha, ndio matatizo mengi yanakuwa yanatokezea, inakuwa zile ibada hazina kima, wala maisha ya wanadamu yanakuwa hayana thamani. Watu wote wanakuwa ni kama matulisi tu wanapelekwa. Kwa nini? Kwa sababu watu wanaishi bila thamani yoyote katika maisha.
Anaishi kama wanavyoishi watu na anaondoka kama wanavyoondoka watu, hajali chochote nini ametanguliza. Tukirudi kwenye ile hadithi yetu tuliyoianzia, hadithi ya Abdul Malik bin Marwan ndio tuliposimamia, halafu ndo nikaingia kwa Bilal, halafu imenipeleka na kwingine. Abdul Malik bin Marwan anamuuliza yule tabi, lima nakrahu al-maut, kwa nini sisi tunachukia kifo? Lima, kwa nini? Akamwambia yule bwana, amartum duniyakum. Sikia maneno yenye hikma, anasema amartum duniyakum wa kharabtum akhiratakum, mmeimarisha dunia yenu na mmeharibu akhira yenu. Nuraqiu dunyana bitamziki dinina, tunashona nini dunia yetu kwa kuichanachana dini yetu. Mtu anashona dunia kwa kuichana dini. Fala dinu yabqa, basi utaona dini haibaki, wala ma nuraqiu, wala na hicho tunachokishona pia hakibaki, inakuwa ni hasara dini, dunia na akhera. Kwa maana mtu anapoteza dini yake na hata hicho alichokishona ambao ni dunia pia anafanyaje? Itamuondoka. Si zimekuja riwaya, ndugu zangu katika imani, mwanadamu anapokuwa amefariki, au sivyo? Malaika wanakuja wanamwambia, ya fulani, ewe fulani, atarakta dunya ami dunya tarakatka, fulani we, hebu tuambie leo umeiacha dunia au dunia imekuacha wewe? Ulikuwa mbio bize, hushikiki, hukamatiki, kama kwamba mtu hajui nini kinachomujia mbele. Malaika wanamuuliza, mambo haya yametajwa kwenye kitabu cha Tanbihul Ghafil wa Tanshitul Mutathaqif, Sheikh Darwish al-Mahruqi. Atarakta dunya ya fulan. Kwanza kabla hajaambiwa haya, anakuja malaika ambaye yeye amewakilishwa kwa ajili ya kumtafutia chakula. Anaambiwa ya fulani, anakuja anasimama katika shingo yake au yani mbele yake, anamwambia ya fulani, ewe fulani, tuftu laka dunya sharqan wa gharba, nimekuzungukia dunia nzima mie mashariki na magharibi. Liajida laka rizqa, nikupatie riziki ya kula we, lakini sijakupatia wala haba, hata punje moja ya kuingia katika koo yako sijakupatia. Istawfaita rizqaka, ushamaliza riziki yako katika dunia. Fala rizqa laka ba'da al'an, kuanzia leo we bwana wewe chakula hunacho tena. Basi watakuja watu na madaktari watatia sijui, jamani, mpitisheni katika pua, wanaingiza katika pua, inatoka mdomoni. Mwingizeni katika mdomo, wanaingiza mdomoni, anatoka puani. Hakuna kinachoingia kwa sababu tayari loki zishatiwa kwamba hakuna riski inayotakiwa kupenya katika mwili huu, keshamaliza, hakuna ujanja. Halafu atakuja malaika ambaye amewakilishwa kumtafutia kinywaji, amwambie tuftu laka dunia sharqan wa gharba, nimesha kuzungukia dunia mashariki na magharibi, na kutafutia katra, tone moja tu la maji, tone moja tu la maji lipate kuingia katika mwili wako, lakini wapi, hakuna tena, ushamaliza matone yako uliokadiriwa na Allah. Basi kuanzia leo huna tena kitakachoingia katika mwili wako. Hapo hata walete ile sakaya, wanaita nini kwa Kiswahili? Drip kwa Kiingereza hivyo hivyo, drip wanaita kwa Kiswahili. Hata walete, si tunasikia mgonjwa drip inagoma kuingia, mgonjwa drip inagoma kuingia, sindano ishachomekwa, tundu ziko wazi, lakini maji hayawezi kuingia. Kwa nini? Kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu alishatoa amri, kila kitu kifungwe.
Wewe huna chakula tena, huna maji tena, na mwisho wa siku anakuja malaika ambaye anawakilishwa na mambo ya nafasi ya pumzi, akwambie kwamba tumekutembelea mashariki na magharibi, tunakutafutia sehemu moja ya oksijeni upate kuvuta. Imemalizika oksijeni yako uliopangiwa katika dunia. Sasa hivi hakutakuwa hakuna tena oksijeni inayoingia katika mwili wako. Kwa hivyo tulizana. Mwanadamu anatulizana, hana pa kwenda, anaomba ongezewe time, haipati, roho inamuondoka. Halafu roho ikishaondoka aulizwe na malaika, ya fulani, tazama watu wanavyokulilia, atarakta dunia ami dunia tarakatka, ulijitia bingwa wewe, umeiacha dunia au dunia imekuacha wewe? Ajamaata dunia fulani, wewe hivi umeikusanya dunia, ami dunia jamaatka, au dunia imekukusanya wewe? Fala yajidu aljawab, mwanadamu hapa hatapata jawabu. Akiwa ni mtu wa kheri awaambie asriuni, asriuni, nipelekeni haraka, nipelekeni haraka. Akiwa mtu wa shari aseme aina tuqaddimuni, aina tuqaddimuni, wapi mnanipeleka, wapi mnanipeleka. Lakini yandam bihaithu la yanfa'u nadam, au kama yaquluna wala tasaata mandam, muda wa kujuta tena utakuwa umefanyaje? Malizika. Sasa anamwambia huyo alim, anamwambia Abdul Malik bin Marwan, anamwambia ya Abdul Malik, ya Abdul Malik, amartum dunyakum, mmeimarisha dunia, dunia mmeijenga, mmeipamba, wa kharabtum akhiratakum, halafu mmeivunja vunja na kuiharibu nini akhira. Mantiki kiakili tu, kama ushaipamba nyumba na hii nyumba hujaipamba, wapi utahamia wewe? Hii ushaitengeneza, umeimaliza, umeipaua, umefanya kila kitu, umefahamu, umeweka makochi, kila kitu kipo fresh kabisa. Na nyumba nyingine umejenga, lakini bado magofu magofu, umefahamu, kuna nini? Utahamia wapi wewe ambao ushaikamilisha, sivyo? Ndio unamwona mtu kaing'ang'ania dunia, hataki kuiwacha. Kwa nini? Kwa sababu ndo aloijenga. Ameona hapa ndo nilipowekeza hasa mimi, sina pahala kwingine. Anamwambia amartum duniyakum, mmeimarisha dunia yenu, mmeijenga dunia yenu, wa kharabtum akhiratakum, mmeiharibu haribu akhira yenu, fatakrahuna lintiqala min dari al-amari ila dari al-kharab. Ndio maana mnakasirika na mnachukia kuhama kutoka katika nyumba iliyoimarishwa